Ambao tumepata, nasema kwamba furaha sana kuwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo. Tulikuwa hasa tupo na wawekezaji hawa kutoka ambao wanatokea nchi za Ulaya ambao wamewekeza hapa Tanzania. Na kama tunavyojua sisi ambao tunatoka kwenye tasnia hii ya horticulture, wawekezaji wakubwa hasa kwenye maua, kwenye mboga, lakini vile vile hata kwenye matunda, wale exporters wakubwa wengi wanatokea nchi hizo za Ulaya. Kwa hiyo sisi kwetu imekuwa ni fursa kubwa, maana tulikuwa tunaongelea hasa mazingira ya uwekezaji Tanzania, kwamba ni nini kifanyike zaidi. Of course tunajua kabisa kwamba sasa hivi yako mambo mengi sana tena mazuri ambayo serikali yetu inafanya katika kuboresha mazingira ya uwekezaji. Lakini sasa leo tumepata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, na ni katika sasa kuendelea tu kushauriana kwamba nini zaidi kifanyike ili sasa wawekezaji hao waendelee kuwepo. Lakini kama tunavyojua wengine walikuwa wanaondoa biashara zao Tanzania, wanaongeza, wengine wanafanya expansion, wanazifanya nchi za nje. Sasa lengo hasa tunavyoongelea kuendelea kuboresha mazingira ni kwamba kuwafanya hawa walioko hapa, moja, waendelee kuwapo, lakini mbili, inapokuwa ni kuongeza uwekezaji, expansion program, wazifanye hapa hapa. Lakini tatu, unajua tunapoongelea uwekezaji mpya, hawa wawekezaji wa ndani huwa wanatumika kama chachu ya kuita wawekezaji wengine. Kwa hiyo pia ni fursa pia kuongea haya masuala ili kuvutia zaidi uwekezaji. Na sisi kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu, kwa sababu hata kama tulivyosikia bajeti ya jana ya Wizara ya Fedha, kwa kweli kama kuna sekta ambayo ina furaha ni sekta ya kilimo, hususan sisi ambao tuko kwenye sekta ya horticulture. Yako mambo mengi ambayo tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu na serikali yetu, lakini yalikuwa hayapiti. Lakini jana yale mambo yanayogusa tu sekta ya horticulture, yaani zile tozo, ushuru na mambo mengine kama hayo, mambo karibu 8 yameondolewa. Kwa mfano, hapo nyuma ulikuwa ukileta cold rooms ama hii miundombinu ya kuhifadhia mazao tunalipa VAT. Lakini jana tumeona kwa kupitia bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, VAT ama ile tunasema tozo ya ushuru wa forodha imeondolewa, VAT imeondolewa kwenye miundombinu hii ya baridi. Lakini lingine ambalo limetufurahisha sana, ambalo tulikuwa tunalipigia kelele kwa muda mrefu sana, ni swala la kulipishwa radiation fee. Yani kila unapotaka kuexport mboga ama mazao haya ya kilimo unalipishwa 0.2% ya FOB value, ile value yako ya export. Lakini na hilo nalo tunashukuru sana serikali yetu kwamba wameliconsider mwaka huu. Kwa hiyo nayo ile mambo ya kulipa tena radiation sijui fee unapoexport kila mzigo, nalo hilo limeondoka. Mambo ya fire tumeona kabisa pia ile fire, ile charge tulikuwa tunalipia kwa mambo ya zimamoto, vile vile serikali imeondoa. Kwa hiyo ni mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kutuwekea kuwa na electronic window ya kuweza kufacilitate biashara zetu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba serikali yetu bado inaendelea kuboresha haya mazingira. Sisi tumeipokea ile bajeti ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha kwa mikono miwili. Tumefurahi sana, na sisi tuko tayari kama sekta binafsi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuendelea kuboresha mazingira. Kubwa ambalo kwa mfano leo limeongelewa ni swala la ardhi. Na tunapoongelea ardhi kwenye commercial agriculture, tunaongelea mambo makubwa mawili: ulinzi wa ardhi ya kilimo, lakini vile vile upatikanaji wa ardhi ya kilimo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo bado, pamoja na mambo makubwa mazuri sana ambayo tumeshayafanya kwa kushirikiana na serikali, lakini bado tunaiomba serikali iangalie swala la kuilinda ardhi yetu ya kilimo kwa kupitia sheria, lakini vile vile iweze basi kuwa na maeneo maalum ya uwekezaji mkubwa wa kilimo. Sababu sasa hivi unapomleta mwekezaji mkubwa anayehitaji kwa mfano hekta 5,000 mpaka 10,000, 20,000, ni ngumu kupata area na ni eneo hilo ambalo lina ardhi nzuri pamoja na miundombinu. Kwa hiyo hilo ni mambo ambayo tumeongelea sana leo, na kubwa vile vile ambalo tumeliongelea pia leo ni miundombinu hasa ya usafirishaji. Kilimo bila miundombinu ya usafirishaji bado utakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo hilo pia bado tunaendelea kuongea na serikali tuone ni jinsi gani hasa kwa mazao ya perishable. Na siongelei horticulture peke yake, ninaongelea pia mazao ya nyama, lakini vile vile naongelea mazao ya samaki. Bila kuwa na miundombinu sahihi ya kuhifadhi na kusafirisha haya mazao nchini, yani ile entire cold chain management system from the kutoka shambani.
Mpaka kwenye exit point, eneo la kuondokea, bado utakuwa hatujasaidia uwekezaji mkubwa kwenye nchi yetu. Kwa sisi tuna amani na tunajua kabisa kwamba mambo yataendelea kubadilika vizuri. Tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali yetu na tuko tayari kuendelea kushirikiana kuboresha mazingira ya uwekezaji.